Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Kila mtu anatamani aishi kwa furaha, kila mtu anatamani aishi kwa burudani, kila mtu anatamani aishi bila vurugu wala migongano wala bila kuumizwa moyo. Sasa leo tutakwenda kuangalia njia 8 za kufuata ili uweze kuishi kwa furaha, ili uweze kuishi bila migogoro wala bila vurugu. Jambo la kwanza, mtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu yeye anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako. So hakikisha unamtegemea Mungu kwa kila jambo. Usitegemee mwanadamu. Mwanadamu ndote anabadilika, lakini ukimtegemea Mungu hakika utaweza kufurahia maisha yako ya hapa duniani. Cha kufanya ili uishi kwa furaha, jali muda. Muda ni mali. Wengi wamekuwa wakijikuta wakibaki na majuto, wakisikitika, wakiumia, wakiujutia ule muda waliopoteza. So hakikisha unajali muda. Muda ni mali, muda ni mtaji. Usipoteze muda kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Tumia muda wako kwa mambo yenye tija, mambo yenye faida. Kitu cha tatu, fanya kile kitu unachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda, unakuwa umefungua baraka, unakuwa umefungua milango ya mafanikio. Kwanza kitu unachokipenda ndio kusudi lako. Ko ni lazima utafanikiwa na utaishi kwa furaha. Lakini pia kitu cha nne, lala mapema. Usilale usiku sana, mtu unalala saa 8, saa 7. Si vizuri na si tabia nzuri kiafya, hata kikawaida tu. Lala muda wa kutosha, lala mapema. Utaweza kuishi kwa furaha. Lakini pia kitu cha tano, fanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi yatakusaidia kuepuka magonjwa mbalimbali. Hakikisha unatenga muda wako iza kwa kutembea, kukimbia, ufanye mazoezi mwili wako ukae vizuri, afya yako iweze kuwa vizuri. Hakikisha unafanya mazoezi kila siku au angalau kwa wiki ufanye mazoezi mara 3. Kitu cha nne, kula vizuri. Kula vizuri simaanishi ule vyakula vya gharama kubwa kwamba ule chips, ule burger, ule pizza. No. Kula vizuri inamaanisha ule mlo kamili, mboga mboga, ugali, nyama, vile vitu ambavyo unaona vina faida mwilini ndivyo ule. Ukila chips unapata faida gani? Ukila burger unapata faida gani? Kula matunda, kula mboga mboga, kula chakula kile ambacho unaona kina faida mwilini. Hivyo ndio kula vizuri. Simaanishi uende kula chakula cha 50,000 au cha laki. Chakula kizuri kinaweza kugharimu hata 2,000, 3,000, mambo yakawa vizuri. Kitu cha saba, dhibiti msongo wa mawazo. Usiwe na mawazo mengi kupitiliza. Waza kiasi. Ukiwaza sana unaweza kusababisha magonjwa ya moyo, kusababisha pressure, ukajisababishia matatizo ya kiafya. So unaweza ukapata sonona kutokana na kuwa na mawazo mengi. Jitahidi kupunguza mawazo. Hakuna mwanadamu asiye na mawazo, lakini jitahidi upunguze mawazo, usiwe na mawazo mengi. Kitu cha nane, jifunze kusamehe. Msamaha ni chanzo cha furaha, ni chanzo cha mafanikio. Mtu anapokosea, akikuomba msamaha, msamehe. Usiwe mgumu, usiwe na moyo mgumu, usiwe mgumu wa kusamehe. Ukiwa mgumu wa kusamehe, wewe ndio utabaki na maumivu. Yule aliyokuumiza atakuwa ameshasahau, wewe ndio utabaki umeishi, yani umeweka moyoni, mwisho wa siku utajikuta unatunza magonjwa bure. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda, naomba uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua akili yako. Asante sana.